Upo kwa upande wa pili na sijui nini wanaita ile ipo upande wa wenzetu upande wa pili, lakini Yanga tunaona yale yote ni ya kawaida. Ule ukawaida ndio unaotugharimu Yanga. Tunataka tujue nani, tujue kwamba nani haya maneno wenzetu Simba wanayoyazungumza ni kweli wanayazungumza. Unajua mechi nani tuliocheza ya kwanza ya huyo Mwarabu na mechi ya juzi wala hazijawahi kupishana. Unakuta yale mambo ni yale yale yaliyotokea kwanza na yaliyotokea kipindi cha pili ni hayo hayo. Hicho kitu kinatuumiza. Simba ndo wanaotuumiza, nani hawataki kile kitendo cha Ale kama kuwaambia kwamba tukishinda mechi hii tutakuwa nafasi ya tano katika Afrika. Ile imewaumiza watu wa Simba.
Kwa hiyo Simba wakafanyaje?
Sasa Simba ndo walioharibu mchezo.
Wameharibu kwa namna gani mzee?
Yani wameuchezea uwanja. Yani wamechezea kuanzia mechi ya kwanza tuliocheza na Mwarabu na mechi ya pili ya juzi. Nani Simba wameuchezea ule mchezo.
Wataka kuniambia mzee Simba wanawaroga?
Ndio. Ndio. Wala siwezi nani kwa sababu mechi ile waliocheza ya kwanza wachezaji wale wale na mechi hii iliyopita, yani mambo ni yale yale. Hakuna tofauti.
Lakini kuna vitu hamvielewi kabisa.
Vitu yani hivi vitu yani ile kamati ya roho mbaya na Ubaya Ubwela ni vitu ambavyo vinashabihiana, lakini wa nani bado viongozi wa Yanga wanaona kwamba ni swala la kawaida, lakini sio kawaida.
Kwa maana yake unataka kuambia kwamba viongozi wa Yanga waamke.
Yani kabisa nani tuamke, sio waamke. Viongozi wa Yanga tunataka tuamke, tujue kwamba hicho tunachokifanyiwa sicho.
Msemaji wao anasema Ubaya Ubwela ndio unawapalia, lakini hamna mnachofanyiwa.
Yani sio kwamba nani unatupalia, sio unatupalia. Yani ukiangalia mimi nakwambia hivi, mechi ya kwanza mimi nilikuwa uwanjani na mechi ya juzi nilikuwa uwanjani. Vile vitendo ambavyo vya mechi ya kwanza na mechi ya pili mambo ni yale yale, mchezo ni ule ule. Mchezo wa juzi wa nani wa Waarabu unani mechi ya ubingwa
Klabu bingwa.
Klabu bingwa tumeikosa, yani kwa sababu ya mbinu. Unajua yale maneno ya nani Ally Kamwe ya nani ndio yanayotupeleka sisi watu wa Yanga huko tuliko, au yametufikisha hapo.
Mzee anataka kuniambia maneno ya Ally Kamwe yanawadidimiza.
Yani kusema kama tutakuwa nafasi ya tano katika Afrika Ile imeumiza watu wa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo anakaa kimya.
Nimemaliza. Yeah?
Haya, anakaa kimya Ally Kamwe.
Sio kae kimya, tunatakiwa tulifanyia kazi. Anapozungumza viongozi wa Yanga wanatakiwa walifanyia kazi, wasione kwamba hapa nani ni vitu vya kawaida. Sio kawaida. Kuna watu wanamaanisha.
Asante mzee.
Asante.